Taarifa ambayo inazungumzwa sana hivi sasa ni kuhusiana na sakata ambalo linajirudia mara nyingi zaidi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, tatizo la kudaiwa mara nyingi zaidi na wachezaji mara baada ya kuweza kumalizana nao. Na taarifa ambayo imeweza kutoka ni kuhusiana na klabu ya Benchem FC ambayo imeshinda kesi dhidi ya Young Africans na wanatakiwa Yanga kuwalipa almost milioni 217. Yote hii ni kutokana na mchezaji Augustine Okra. Unaambiwa kwamba hukumu hiyo imetolewa jana Agosti 19, 2024 na shirikisho la soka duniani FIFA, ambayo pia iliambatana na Yanga kulipa kiasi hicho ndani ya siku 45. Na Yanga kama wanaona maamuzi ambayo yameweza kutolewa si sahihi kwa upande wao, wanaruhusiwa kuweza kupinga au tunazungumza kwamba kukata rufaa hadi tarehe 3 Septemba 2024. Baada ya hapo itachukuliwa kwamba wamekubaliana na haya madai ambayo yameweza kutolewa. Ni dola za Kimarekani 80,000 ambao ni sawa na kama nilivyokujuza milioni 217 za Kitanzania. Ndani ya siku 45 Young Africans wanapaswa kuweza kulipa kama hawatakuwa na pingamizi lolote kuhusiana na matokeo ya kesi ambayo hii waliweza kuiwakilisha. Kitu kingine ambacho kimepelekea Yanga kushindwa katika hii kesi ni taarifa ambayo inasema kwamba Yanga waliweza kutoa ushahidi ambao ulikuwa na makosa mengi, hivyo kuwafanya wao kuweza kushindwa katika hii kesi na Benchem FC kuweza kushinda na kutakiwa kulipwa kiasi hicho cha pesa milioni 217 na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Huenda ni katika masuala ya mauziano, kwa sababu sakata hili linahusisha klabu ya Yanga pamoja na Benchem kuhusiana na mchezaji Augustine Okra. Ajenda zaidi kama ambavyo mara nyingi inatokea kwa mchezaji pamoja na klabu, lakini hii inahusisha mchezaji na klabu ya Benchem FC ambayo Augustine Okra ndiko alikotokea akija kunako viunga vya wananchi Young Africans. Hatujui kulikuwa kuna makubaliano ya aina gani kati yao, ndo mambo haya yametokea kwa sababu mchezaji ameondoka kabla ya mkataba wake kuweza kutamatika. Hivyo kuna vitu Yanga wamekiuka kwa mujibu wa FIFA. Tujuze kwa upande wako maoni haya, nini kifanyike ili kukomesha hili jambo? Lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.